ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ibtida'u salami sunnatun muakkada, kuanza kutoa salamu ni sunna iliyohimizwa, ni sunna iliyotiliwa nguvu na mkazo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Neno hili la Mtume sallallahu alayhi wasallam linathibitisha ya kwamba hii salamu unapomsalimia mwenzako ni sunna ambayo iliyotiliwa nguvu na iliyotiliwa mkazo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 54. Wayajibu raddu in kana salamu ala wahidin, na inalazimika uirudishe ile salamu ikiwa aliyesalimiwa ni mtu mmoja. Mathalan, uko peke yako, akaja mtu akakusalimia, hamko wengi na hauna mwenzako, yule aliyekusalimia yeye katoa sunna ambayo ni muakkada, lakini wewe ambaye unayesalimiwa watakiwa lazima uitikie ile salamu. Ina maana usipoitikia salamu ile utakwenda kuipata dhambi. Na leo kuna baadhi ya watu shekh, wanasalimiwa kabisa, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu mtu amefunga masikio, kwa lugha ya vijana tunasema amefunga vioo, hataki hata kusikia ile salamu ya ndugu yake, na ndugu yake amemtolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ikiwa atampenda atamwambia sina haja na salamu yako, na kama salamu ni chakula, kula ushibe. Wewe unaojibu majibu ya aina hii, tambua hata kama umekosana na ndugu yako, hata kama uelewani na ndugu yako, umebeba dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in sallama ala jamaa, lakini mtu anapotoa salamu wakiwa watu ni wengi, farraddu fi haqihim fardu kifaya, kurudisha watu wengi hawa ni faradhi tu ya kutoshelezana. Fa in radda ahaduhum, pindi atakaporudisha tu mmoja katika wale watu wengi, saqata anil baqina, faradhi hii imeanguka kwa waliobakia. Ina maana mtu mmoja amekuja na kuna watu kama watano au watu watatu au wawili, hatimaye akaanza kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hawa wengine wakanyamaza, lakini mmoja akaitikia ile salamu. Hawa wameepukana na lile dhambi la kutokuijibu salamu. Wa in radda aljami'u kanu muaddina lilfard, lakini wakijibu wote kwa ujumla watakuwa wameitekeleza fardh. Fa in imtana'u kulluhum, lakini wote wakikataa kuijibu ile salamu, yani mtu katoa salamu alafu watu wanajisikia kama ile salamu vile kwamba hawakuisikia. Athimu au athimu li khabari nabii sallallahu alaihi wasallam, watu hawa wamepata dhambi kwa habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haqul muslimi, Mtume aliposema haku ya Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu, khamsun, ni tano. Hii ni riwaya hiyo hadithi. Raddu salam, ikiwa ya kwanza ni kurudisha nini? Salam. Kwa hiyo ina maana kama nyote hamkuitikia, mnaingia kwenye dhambi nyote kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda mpaka mwisho wa hadithi. Na hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1240, Muslim kaipokea kwa nambari 2162. Wapenzi katika imani, kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamesalimiwa, sijui wanajihisi kwamba wao ni bora zaidi, sijui wanajihisi ya kwamba wao ndio wacha Mungu zaidi mbele ya Allah, wametosheka na thawabu, kapu lao limejaa, hawana haja na ujra na ile naweza kusema thawabu ya kupitia ile salamu inayotolewa. Waweza kumsikia mtu anasalimiwa, bwana, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Ashajibu Sheikh. Salam. Hii salamu ya kutoka wapi Sheikh? Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatufundisha salamu ya aina hii. Au mtu anaambiwa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ah, fresh tu. Subhanallah. Hizi ndio salamu ambazo tunazozijua. Huu si ni mtihani ambao tunatafuta sisi Waislamu, ambapo ile salamu ukiitoa unawafahamisha wenzako ni amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake, bimaana vyote viwe juu yenu. We mwenzako anakusalimia unamwambia fresh tu au poa. Haya masala hayapo wapenzi katika imani. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wasalamu yakunu bilmushafaha lilmari, na salamu inakuwa kwa mdomo, kwa kuzungumza kwa yule ambaye kwamba atakuwa anatembea. Ikiwa mtu anatembea, anatakiwa salamu ile aitoe kwa mdomo. Wayakunu bilmusafahati liljalisi, na inakuwa kwa kupeana kwa mkono wale waliokaa. Wenzako wamekaa pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inapendeza zaidi utakapokuwa utawapa mikono, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena unatakiwa uanze kulia uende kushoto. Kama watu wamekaa namna hii, usianze katikati uende huku, usianze huku kenda huku, anza kulia. Mkono wako wa kulia uko wapi? Angalia huu mkono wako wa kulia uko wapi? Kama mkono wako wa kulia si ndio huu, utaanza kwa yule aliyekaa upande wako wa kulia, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka unamalizia kushoto. Hivi ndivyo inavyotakiwa Sheikh. Lakini leo katika salamu hizi za mikono zimegeuka Sheikh, watu wanagonga, ni aje? Ndio salamu ambazo kwamba zipo, ni aje na yeye mwenzake anamgotea. Huu si Uislamu wapenzi katika imani. Tunajifananisha na wasiokuwa Waislamu. Itafute asili ya salamu hiyo inatokea wapi. Kama salamu hiyo haikutokea kwa wanamuziki hawa, vijana wanajua, siwaingilii, na kama nawaingilia wafunge milango. Vijana wanajua masala haya. Oya vipi? Ah, safi buda, mchezo umeisha. Na ukimwangalia hadha yusamma Aliyun wa hadha yusamma Muhammad, wanasalimiana kwenye maamkuzi ya aina hii, wakati Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni katika hao. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atakuwa amekaa, basi salamu yake inatakiwa ni kwa kupeana mikono. Wayakunu bilmuanaqati lilqadimi min as-safar, na inakuwa kwa kukumbatiana kwa yule ambaye kwamba atakuwa ametoka safari. Yani mtu mathalan amesafiri, kama ni baba amewaacha watoto wake, alikuwa amesafiri Kama ni baba kamwacha mke wake au wake zake, alikuwa amesafiri. Wakati anarudi pale nyumbani, watoto wake, wake zake kama nao ni wengi ama mke wake ni mmoja, anatakiwa wasalimie, kisha alafu wakumbatiane. Huu ndio upendo Sheikh. Lakini wapenzi katika imani, hebu jiulize swali wewe, mara ya mwisho umetoka safari, hata kama umeenda Isiolo kwenu, umeenda Marsabit, umeenda Marti, sijui umeenda wapi, umerudi na mikoba yako, umeingia ndani ya nyumba bali ushawahi kuingia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukaanza kusalimiana na wake zako ama mke wako au na wanao, baada ya salamu mmepeana mikono, mnakumbatiana, mshayafanya haya? Lakini jitu likiingia limechoka, halikumbuki hata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mtihani, siingii sana. Anasema kullu hadha, yote haya, mimma yuwathiqu almahabbata baina almuslimin, ni miongoni mwa mambo ambayo yanatilia nguvu upendo baina ya Waislamu, kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni hadithi hizi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la tadkhulul jannata, hamutoingia peponi, hata tu'minu, Mpaka muamini. Pepo ya Allah huwezi kuingia mpaka uwe na imani. Wala tu'minu, na wala hamwezi kuwa na imani hata tahabu, mpaka mpendane kwanza. Awala adullukum ala shay'in, je, nisiwafahamisheni juu ya kitu, idha fa'altumuhu tahababtum, pindi mtakapokifanya hicho kitu mtapendana, mapenzi yatazidi baina yenu. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim katika Sharhu Nawawi ala Muslimin, utakwenda kuipata hadithi hii. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, namaliza kwa sababu nataka kumaliza hii haki ya kwanza ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ambayo ni ya kutoa salamu peke yake, kisha haki nyingine zitafuata insha Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yusallimu rakibu ala almashi, yule aliyekuwa juu ya kipando anatakiwa amsalimie yule mwenye kutembea kwa miguu. Yani ikiwa uko kwenye gari lako, ikiwa uko kwenye baskeli pia ni kipando, ikiwa uko kwenye pikipiki, watu wanatembea, wewe ndio unatakiwa uwasalimie, salamu alaikum wa rahmatullah. Sio wale wanaotembea kwa miguu au waliokaa washobokee kwa sababu wewe uko kwenye gari, mheshimiwa, salamu alaikum. Na huwa tunakuwa hivyo, salamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam, vipi watoto wa jambo? We ngoja usalimiwe wewe, acha kiherehere, huo si Uislamu. Yule anatakiwa yeye ndo akusalimie kwanza, huo ndo Uislamu. Walmashi ala alqaidi, na mwenye kutembea anatakiwa amsalimie aliyekaa. Wewe unayetembea wapita barabarani hivi, wenzako wamekaa pale, wewe ndo unatakiwa uwasalimie, salamu alaikum wa rahmatullah. Walqalilu ala alkathiri, na wale wachache wawasalimie wengi. Mkijiona nyinyi mko wawili na wale wako grupu la watu watatu zaidi wamewazidi, nyinyi wawili wasalimieni wale, hata kama ni watoto Sheikh. Maana kuna baadhi ya watu wanajikuza, hatujakataa, ndio ukubwa wenyewe huo. Hata kama ni watoto, kama ni wengi wamekaa pale, sio uingie pale uuchune. Kuuchuna bimaana ni kukasirika, unataka usalimiwe wewe kwanza. Umeingia pale wajikooza, hata kama yani hujaonekana hufai kusalimiwa wewe. Wewe ndio unatakiwa uwasalimie wale, kwa sababu wale ni wengi. Huo ndio Uislamu unavyotakiwa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2160. Wapenzi katika imani, wa an Atai bin Abi Muslim Abdullah al-Khurasani qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Nafikiri itabidi nikomee kwenye hadithi hii kulingana na wakati umetuacha, na itakuwa imebaki, wala siwezi kuwa ni kiporo nitakuja kukitoa, itabidi nishike haki nyingine niende juu kwa juu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tasafahu, peaneni mikono. Natoa dalili ya kwamba Uislamu pia unatakiwa umsalimie mtu kwa kumpa mkono. Mtume anasema tasafahu, peaneni mikono, yudhhibil ghillu, unapompa mkono mwenzako itaondoa chuki. Yani unapokuwa mathalan umemwona Muislamu mwenzako amekaa pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ile kumpa mkono inaondoa chuki baina yenu. Maana mpaka umpe mkono ina maana kwenye moyo, kwenye nafsi yako ni safi, hauna kinyongo na yule mtu, kuliko umemwona mwenzako amekaa, salamu alaikum, Allahu akbar, kisha wapiga sunna yako. Yule bwana atajihisi vipi? Kwani bwana tumekosana mimi na yeye, basi hata kupeana mkono pia. Japokuwa siku hizi kumeingia na ugonjwa ambao kwamba sasa imekuwa sunna ni tofauti, maana lazima pia tuende na wakati pia. Nimeshuhudia klipu moja imenishangaza kidogo, lakini nitawapeni tu hiyo habari. Kwa ugonjwa ulioingia, kila mmoja yuko na taharuki na huo ugonjwa, ya kwamba watu sasa wanasalimiana kwa miguu badala ya mikono. Sijui kama tuelewana vizuri. Watu wanasalimiana kwa miguu, yaani wewe Muislamu wamsalimia Muislamu mwenzako, salamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh. Jamani, ulimwengu una kazi huu. Huu ulimwengu una kazi. Usiingie sana nikaulizwa maswali baada ya khutba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasafahu, peaneni mikono, yudhhibil ghillu, kutaondoa chuki. Watahadu tahabu, peaneni zawadi pia mtapendana. Peaneni zawadi mtapendana. Sheikh, umetoka kazini, watoto wako ni watatu, umebeba maapple yale matunda yale, zidisha, kuna wajirani zako wawili pale, chukua matunda matano. Ukifika pale, ingia kwa jirani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, fulani na fulani wako wapi? Hawa hapa bwana, hali zenu? Alhamdulillah. Kila mmoja wampa tunda. Yule jirani yako anahisi vipi Sheikh? Furaha. Kisha ndo unaingia kwako, kisha ndio unaingia kwako, unasalimiana na mke wako, mnakumbatiana wewe na wanao, unawakabidhi matunda. Hata mtoto wako akitoka na lile tunda kwa jirani, wa jirani upo nalo anakula. Lakini wewe umeingia kwako umeyabeba matatu tu, watoto wako wametoka wanakula yale matunda mbele ya mlango wako pale, na mlango wako umeelekeana na mlango wa jirani yako. Wale watoto wametoka pale, maskini ya Mungu ni watoto, watafanya nini? Watawaomba wale watoto wako. Na ikiwa umewalea malezi ambayo ni mabovu mabaya, basi ndo watoto wale watakula kwa macho. Yule anakula tunda, yeye anaangalia huko anameza. Huu utakuwa ni mtihani, wapenzi katika imani. Sasa Mtume anasema watahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Watadhahabu shahnau, na zitaondoka zile chuki na ule uchafu ambao upo kwenye moyo wa wanadamu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Malik fil Muwatta kwa nambari 1686. Lakini hadithi hii, wapenzi katika iman, Sheikh Albani ameidhoofisha. Napenda kuyasema haya ili watu wanielewe. Imamu Malik ni maarufu, anafahamika, lakini hadithi hii Sheikh Albani ameidhoofisha. Ukirudi kwenye silsilati dhaifa, Dhaifu Ljami, utakwenda kuipata hadithi hii ni dhaifu. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba nimeweza kuyazungumza ili yaweze kutusaidia hapa duniani na kesho akhira insha Allahu taala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umara wa Uthmana wa Ali وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.